Haya, asanteni sana. Langu jina ni Mjukuu wa Bunduki, kijana Uhuru Kenyatta, mtetezi ya wanyonge. Na leo nataka kuzungumza kuhusu mambo ya Mheshimiwa Rais aliomba msamaha jana kuomba Gen Z. Nataka kuambia Rais, msamaha ya kuomba Gen Z hatuwezi kukubaliana nayo hata kidogo. Niko na reason zangu ya kukataa msamaha ya Mheshimiwa Rais kwa sababu haina shangwe wala haina faida lolote kwetu kama wananchi. Ya kwamba bado kuna kijana mmoja ambaye imepotea kule, ambaye alitekwa nyara kule Lake Nakuru akienda kazi ya uvuvi, ambaye anajulikana kama Brian. Brian hajapatikana hadi leo hii. Brian alitekwa nyara, anadaiwa alitekwa nyara na wale maskari ya walinda usalama ambayo ni ya kulinda msitu. Leo hii Brian mama yake hajampata. Leo hii Brian hajulikani yuko wapi kule Nakuru Lake, na alienda tu kufanya kazi ya uvuvi. Then Ruto anakuja kutuambia ya kwamba ameomba msamaha. Tunataka kujua Brian yuko wapi na ni kwa nini alitekwa nyara na wale watu wa kulinda msitu. Tunataka kujua sababu ya kutekwa hao nyara. Hiyo ndio tunataka kujua sababu maalum. So hatutakaa mahali ambao watu wanatudanganya tu, tunaambiwa oma. Nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, iwapo unataka kuomba Gen Z msamaha kama rais wa Kenya, number one, Mheshimiwa Ruto, wachana na siasa ya broad-based government. Toa watu wa broad-based government kwa serikali, endesha serikali bila broad-based government. Ingiza vijana, kwa sababu vijana ndio waliuliwa, kisha vijana hawa hawawezi fuata tenda. Tenda zote ya serikali ya Ruto amepea wazee na watu wa broad-based government. Enda kule Homa Bay, ni wabunge ambao ni wa ODM ambao wako ndani ndio wamepewa tenda ya affordable housing. Minority leader wao ndio wanajenga kule nyumba kule Homa Bay. Then una expect kuja kutudanganya na msamaha wakati vijana wenyewe hawana ajira, wakati vijana wenyewe wameshindwa jinsi watajiendesha maisha yao, then wanakuja kupapasa macho kwa sababu mzungu ambaye haelewi shida yetu kama Wakenya anakulazimisha tuombe msamaha. For what benefit? Hii Kenya si ya wasungu. So unalazimishwa na mzungu kutuomba msamaha. Hizi miaka yote ambayo umekuwa nasi hapa tangu Gen Z uliwe, almost ni mwaka mmoja, haujawahi kuja kutuomba msamaha. My friend, mimi natambia Mheshimiwa Rais, mimi ninakuheshimu kama rais, but hatuwezi tolerate upusi ambao tunaona ya kwamba vijana wako juu ya mawe, vijana wako kijiweni, vijana hawana kazi, tenda zinapewa marafiki ya rais, tenda zinapewa wabunge wa ODM, tenda inapewa broad-based government. Then sisi tunakaa kuabudu ati tuko kwa serikali. Serikali ya nani? My friend, Mheshimiwa Rais, kama unataka kuomba msamaha, tupee tenda ya kazi. Tuko na skill, tuko na uwezo ya kupaka hizo nyumba rangi, tuko na uwezo ya kufanya wiring hizo nyumba affordable, tuko na uwezo ya kufanya plumbing, tuko na uwezo ya kujenga hizo nyumba. So kama unataka tuombe msamaha, tuombe msamaha na kazi. Wacha kutuomba msamaha ya njaa. Vijana hawana kazi, unatuambia msamaha, itatufaidi na nini? Wengi wameuliwa. Akina Brian bado hawajapatikana kule Lake Nakuru. Then watuombe msamaha for what benefit? Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, kama uko na mambo ya kuomba msamaha genuinely, tupee tenda. Tupee tenda, tunataka tenda. Wacha kutuweka na njaa, then watudanganya tu predi. Hizo predi hizo ni pesa zetu zinaelewa bure. Hizo ni vitu pusi. Then kuna watu wengi ambao ni genuine ambao wanajua Mungu. Kwa nini unaletea wazungu? Ni Mwafrika gani anaendaka predi kule Marekani kwenda kuombea na kina Trump? Tuache upuzi bwana. Sisi hatujakuwa colonized na watu kama wazungu ambao tunataka kutudanganya. Bwana, nataka kuambia Mheshimiwa Rais William Ruto, mimi ninakuheshimu, narudia. But huwezi kutupambaza macho na mambo ya maovu, mambo ya kuomba msamaha. Ni kama mtu kama niliwakosea, kama wewe hukujua ulitukosea, serikali yako huko hakutukosea. Watoto wengi zaidi ya mia na mia wameuliwa, wakauliwa, wakapigwa, wengine wakatekwa nyara. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, ila apology ambayo tutasikia ya kwamba kama utaanza kutupea tenda kama vijana wa Kenya, but kama bado unapea marafiki zako, unapea watu wa broad-based government na mambo ya kudanganya na mambo ya kuzindua barabara yenye haina faida, haina miguu na haina mkia, my friend, hatuwezi kusikia mambo ya msamaha yako. Tunataka kazi. Vijana wana kazi. Ulitudanganya kwamba utatuinua, iko wapi? Mambo ya Hustler Fund mmekula zote. Then bado unatuambia mnataka another 5 billion. For what benefit? Kama hii kidogo ndio hatuwezi pata.
Pesa inawekwa kwa mambo ya nini? Eh? Mambo ya sijui mambo ya uongo ya kudanganya Mkenya. Mimi nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, wacha mambo yako ya kuomba msamaha. Tunataka kazi kama vijana, tunataka kandarasi kwa sababu tumehitimu mambo ya kandarasi. Wacha kubeba Wakenya wajinga. Hizi kandarasi zote mnachukua, kila kitu ni yenu. Everything ni yenu. Kila kitu ni yenu. Kwani sisi tutakuwa tunatumika, then mnatukuja kutudanganya, oh, tumeomba msamaha. Then tunaenda kwetu kwa nyumba zetu kulala njaa. Wakati nyinyi wenyewe mnashiba, watoto wenu wameshiba, mmepanga familia yenu. Then sisi tunalala kwa mtaa. Ukienda kule Mukuru Kayaba juzi mlidanganya Wakenya, atumepea Wakenya zaidi ya Wakenya 1000 nyumba. Mkenya gani ako na nyumba kule Mukuru Kayaba? Then kesho yako mnatuma maskari kufuruga wananchi. Nataka kuambia Mheshimiwa Ruto, vitu ambavyo serikali yako inafanya hakuna mtu anaweza kukusamia kama rais, hakuna. There's no way a single day ambapo Mkenya ataamka asamie Mheshimiwa Ruto. Tutakusamia kwa debe. Siku chaguzi tutakusamia kwa debe. Tunajua kwamba msamaha iko kwa debe siku chaguzi. But hizi msamaha ya porojo, hizi ya uongo. Unatuambia kwamba wewe mwenyewe umetupea nyumba kule Mukuru Kayaba. Na hakuna mtu. Ukiona sasa imeumana, unaanza kuleta porojo, oh, Wakenya wataanza wenye nyumba wanaanza kuishi sijui tarehe ngapi mwezi wa 6. My friend Mheshimiwa Ruto, hatutaki kipindi, hatutaki uongo, tunataka utendaji kazi. Tunataka kazi ndani ya taifa la Kenya, vijana wakuwe na pesa kwa mfuko, vijana wakuwe na kazi, ili vijana watoke katika mambo ya kuibia wengine, ili vijana watoke mambo ya uchochezi. Lazima vijana wakuwe na pesa kwa mfuko. So tunataka kandarasi katika hii taifa la Kenya. Tulipo ushuru, wewe unapea marafiki zako bwenyenye. Sisi ndio tulipo ushuru, marafiki zako bwenyenye ndio wanapewa tenda. So sisi kazi yetu ni kupea nyinyi pesa mchukue, then sisi tubaki maskini. Naambia Mheshimiwa Ruto, ukitaka msamaha tuanze kutupea tenda. Msamaha ya pili tunataka affordable housing, kila mtu ambaye tunafahamu apewe nyumba. Wacha kutuambia hizo vitu. Hizo ni vitu ya upuzi. Then saa hii mmebeba, najua kesho mtakuwa Kisumu. Mmeenda kufanya nini? Affordable housing kwa hiari yenu. Mnajali tumbo zenu. Yaani mnatuona sisi wafala sana. My friend, siku ya uchaguzi Raila Odinga na William Ruto, mtajua kwa nini kanga haina manyoya kwa shingo. Siku ya uchaguzi. Sasa tumejanjaruka na tumejua kwamba kura inahesabiwa katika kwenye kituo cha kura. So tutakuwa najua kwamba polling station hapa tumepiga kura kiasi kiwango gani na tumehesabu kura kiasi gani na ni nani mshindi. So then tukutane nyinyi kwenye Bomas. Sisi Raila Odinga mmezoea kuibia. 2027 lazima tulete mageuzi ndani ya taifa la Kenya. Jambo langu ya mwisho,